Nyinyi mnakumbuka kipindi kile rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alipotutembelea wilaya yetu na jimbo letu hili la Kisesa, tukiwa pale uwanjani, nilimuomba hili barabara kulipandisha hadhi, kulitoa halmashauri na kulipandisha kuwa barabara la mkoa. Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, wengine mlikuwepo hapa kwenye mkutano, tena wengi tu mliokuwepo kwenye mkutano ule ni mashahidi. Alipopata nafasi ya kuzungumza, alimwagiza waziri wake wa ujenzi na akamwambia akatamke, na akamwambia kwamba asije akamletea habari kwamba wakirudi kule wizarani wakachakate kwanza, halafu ndio wafanye nini, ndio watangaze. Akamwambia nenda katangaze sasa hivi. Rais wa waziri wa ujenzi wa kipindi kile alikuwa ni hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Alisimama pale Mwandoya akaapa, akasema, mimi Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa mamlaka niliyopewa naipandisha hii barabara kutoka kwenye hadhi ya halmashauri kwenda kwenye hadhi ya mkoa, kwa maana ya kuwa barabara sasa kuwa mikononi mwa TANROADS. Toka kipindi kile barabara hii ikawa chini ya TANROADS, ikaanza kufanywa matengenezo makubwa kila mwaka, ikaanza kufanywa marekebisho makubwa kila mwaka. Sasa hivi sisi sote tunashuhudia barabara hii inapitika muda wote, imetengenezwa kila mahala. Hapa sasa hivi mwakilishi wa manager wa TANROADS anatueleza hapa kwamba acha yale matengenezo ya kawaida wanaoyafanya, madaraja yaliyotengenezwa, ambalo leo hii tunaenda kuhitimisha daraja la mwisho kati ya madaraja yaliyokuwepo, na hayakuwepo hata daraja moja wakati ule, labda lile la Simiyu tu. Wakati Magufuli analipandisha hili barabara, kulipandisha hadhi kuwa barabara la mkoa, kulikuwa na daraja moja tu la Simiyu ambayo tulijenga miaka ya nyuma kidogo. Lakini mabarabara mengine yote 15 yenye thamani ya shilingi bilioni 3.7 kwa maana ya milioni 3,700 zimetumika kujenga madaraja katika mtandao huu wa barabara kutoka Kisesa, kutoka Simiyu, daraja la Simiyu mpaka kwenye junction ya Ngoboko. Kwa hiyo mnaweza mkaona kazi kubwa sana ambayo imefanywa na viongozi wetu, kazi kubwa sana ambayo ameifanya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba anatoa fedha kila mwaka kuhakikisha kwamba madaraja haya yanajengwa na yanakamilika. Leo wana Kisesa, leo wana Mwandoya, tunaenda kushuhudia daraja la mwisho kati ya madaraja 15 katika hii barabara moja tu ya kilomita 71. Madaraja 15 yenye thamani ya shilingi milioni 3,700 kwa maana ya bilioni 3.7. Kwa hiyo mnaweza kuona ni kwa namna gani viongozi wetu, ni kwa namna gani rais wetu ambavyo anaendelea kila tukimwomba hela. Niliwaambia kwamba tumenuia na tumezamiria kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za wananchi, kuhakikisha kwamba madaraja yote yanajengwa, kuhakikisha kwamba changamoto walizokuwa wakizipata wananchi zinapata suluhisho. Tuliwaambia kwamba tutazitafuta hela mahala popote. Hatujawahi kunyimwa pesa toka enzi hizo, hatujawahi kunyimwa fedha, hatujawahi kunyimwa fedha na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, hatukuwahi kunyimwa pesa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, hatukuwahi kunyimwa pesa na mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wa sasa wa serikali ya awamu ya 6. Sasa mnaweza leo mnaweza kutizama hayo mafanikio, kilomita 71, madaraja 15. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ilivyo ngumu kujenga miundombinu. Tuna mtandao mkubwa sana wa barabara, lakini barabara moja yenye kilomita 71, madaraja yenye thamani ya bilioni 3.7. Sasa kazi kubwa imefanyika. Leo hii tunakuja kushuhudia hapa ujenzi wa daraja la milioni 304 kama sikosei, 304. Daraja hili ambalo ndio nalisema la mwisho kati ya madaraja 15, tufunge kabisa kwamba hakuna tena sehemu ambayo wananchi wetu watakosa mahala pa kupita. Limetekelezwa katika mwaka huu wa fedha.
Kulikuwa na kilio kikubwa sana cha wananchi wa Mwandoya. Kama walivyosema wenyewe, wanafunzi wanataka kwenda shule, mto umejaa, hawezi kwenda. Walimu wanataka kwenda shule, mto umejaa, hawezi kwenda. Mgonjwa anakuja na mgonjwa hapa, kituo cha afya kiko pale, hawezi kufika, mto umejaa. Akina mama wamejifungulia pale, tumeambiwa pale kwenye mgunga pale, wamejifungulia hapo hapo, hana namna ya kufanya. Zahanati iko pale, madaktari wapo, hawezi kuwafikia. Tukazamiria, tukasema haya mateso watayapata mpaka lini wananchi wetu? Wataendelea kuteseka mpaka lini? Nikaenda kwa Mama Samia, waulizeni watu wa TANROADS. Hili daraja halikuwemo wala kwenye bajeti mwaka huu wa fedha, lakini wakalazimika kuliweka kulingana na changamoto zilizopo. Tuliwafuata na kuambia meneja, fanya kila liwezekanalo tupate daraja hilo. Wananchi hawa wana mateso makubwa, wanateseka kwa kiwango kikubwa, na bahati mbaya sana hili barabara hili tumejenga madaraja kote, alafu magari yanakuja kukwama hapa, mabasi yanakuja kupinduka hapa. Tukasema no, lazima daraja lijengwe na likamilike. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia kwa kulizia hilo. Tukaletewa fedha za dharura kuja kujenga hili daraja na kulimaliza. Na leo tunaambiwa kwamba ndani ya mwezi mmoja, maanake mvua zinaanza, sisi tuna daraja la kupita juu. Mama Samia oye! Rais wetu oye! Wananchi wa Kisesa, niendelee kuhakikishia kwamba dhamira hiyo hiyo kama nyinyi wenyewe mlivyosema ya kwamba tuliapa na tukaahidi ya kwamba sitapumzika hadi maendeleo ya kweli yapatikane jimbo la wapi? Kisesa. Tutaendelea kufanya hivyo. Tunawashukuru sana TANROADS, tunakushukuru sana Consultant, tunawashukuru sana wakandarasi ambao mnaendelea kusimamia barabara hii. Na kwa kweli mimi niseme kazi zote mnazozifanya TANROADS jimbo la Kisesa, siwezi kuwasemea kule kwingine, jimbo la Kisesa ni vya viwango vya juu sana. Yaani havihitaji kusimamiwa, ni kama tunakuja tu kama kutalii, lakini unaona wanavyosimamia kila daraja ukienda, kila eneo ambalo wamekabidhiwa kufanya, wanafanya kwa weledi mkubwa sana. Peleka hizi pongezi kwa viongozi, kwa watendaji wenzako wa TANROADS, kwa jinsi ambavyo sisi tuna appreciate kama viongozi na wawakilishi wa wananchi kwa kazi nzuri sana ambayo mnaifanya, usimamizi makini, miradi yenu ina ubora mkubwa, lakini hata value for money unaiona. Daraja kubwa kama hili unaweza ukaambiwa hela yoyote hapa, lakini milioni 304 ni reasonable. Mimi nimeshuhudia madaraja mengi sana. Sasa daraja kubwa kama hili unalijenga kwa milioni 304, unaiona value for money iko pale. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kazi hiyo, endeleeni. Endeleeni tu kuleta miradi mingi tu ili jimbo hili kila mahala tu pawe pana ujenzi namna hii.
Balemalile bapinzani bose. Yagotela kule. Balemalile bapinzani bose. Yagotela kule. Yagotela kule.
Mwandoya oye!